Obinna, kama kuna kitu inaenda kufanya uanguke vibaya from date 4 next month ni hii do ya hao wasee. Na kuna kitu mbaya kama kucheza na pesa ya mghetto. Waghetto watakufanya vibaya na wata make sure umefall. Jina naitwa Clinton Nyawanga. Na hii kitu nataka kusema ni kitu imehappen Wakenya wengi, lakini sijui mbona Wakenya huwanga hawalearn. History ya Obinna. History ya Obinna, I think Obinna kuna kitu ajui about story na do na Wakenya. So far watu wametoa do ni wengi. Sasa hiyo Obinna currently hata pesa ako nayo ni over 20 million tukipiga hesabu vizuri. Then watu wameingia kwa ticketing, wanaona ticket the least ni 3K, the highest ni 100K. So the question is, zile pesa watu wamechanga zimeenda wapi? Eh? Alafu how comes unalipa ati mtu 100K? Vita yenyewe peke yake hizo hizo nini mtu kujitibu and stuff, hiyo 100K inaisha. Napenda kitu Alpha amefanya because saa zingine pia ku know your worth ni kitu ya maana sana. Obinna mwenyewe juzi hapa amepewa 500K, of which sijui kama ni ukweli ama ni nini. Eh? But Obinna, kama kuna kitu inaenda kufanya uanguke vibaya from date 4 next month ni hii do ya hao wasee. Na kuna kitu mbaya kama kucheza na pesa ya mghetto. Waghetto watakufanya vibaya na wata make sure umefall. Eh? Ulianza vizuri lakini sasa hivi unaelekea kucheza hii kadi unataka kucheza. Eh? Ni mbaya. Hiyo kitu hata angeka ticketing juu wasee washachanga do. Hiyo kitu inafaa ikuwe free of charge. Wasee wakuja wajibambe. Yeye alikuwa tu mediator, yeye hakukuwa ati kwani ana fight. Manze, Obinna, downfall is coming na inakuja na ubaya. Wewe ngoja tu. Thank you.